Ruto ni mwizi. Hapa Nairobi.
Nyinyi mnafuata ni nini hii mnafuata?
Ruto ni mwizi. Hapa Nairobi atarudi Sugoi.
Shut up, everybody.
Mimi kwanza nimepeana rambirambi zangu kwa Mheshimiwa Maloba's family na familia yangu kwa kupoteza maisha kwa njia ya utatanishi, kupigwa kisu na vijana ambao wangelifaa wawe wanatembea na visu.
Imagine gaidi anatokea katikati ya maaskari. Anakuja anadunga MCA kisu na anarudi tena kwa maaskari. Imagine MCA ameenda kweli shwari. MCA wetu ameshaenda.
Shut up, everybody.
Mapenzi chenga yakikupiga una salenda.
What are you saying, bwana?
Sasa sisi tumebaki bure bure, lakini aseke yako na furaha kabisa.
Sisi tumesema na ndio msimamo wetu na msimamo dhati. Election ilikwisha. Kama ulikuwa na wadui wowote, ujaribu kufikia adui wako, mfanye kazi pamoja, msikizane, kuwe na amani. Nchi hii inataka amani kuliko kitu chochote, ndio ili wale wengi wa Kenya hawana kivibarua wapate namna ya kujimudu na kujitafutia. Lakini kukiwa kutakuwa na furugu na watu kupigana na watu kufanya nini,
Let us pray. Father, we thank you. Church, I cannot hear your voice.
That is a very bad culture. Ikitoka hiyo, ikianza ni rahisi kuanza na sio rahisi kumaliza.
Shut up, everybody.
If you can pray in tongues, pray in tongues.
Allah, Allah, Allah. Mimi nilikuwa nimehutubia viongozi wa wafanyikazi mashinani asubuhi.
Brother Atwoli.
Nini Mungu unatupatia punishment? Ingia kwa roho ya mtoto wa Kenyatta. Mimi ni mdhaifu katika maisha yangu, pia upigwa.
Continue.
Nikasema wasishurutishwe ya kwamba ni lazima wakutane.
We have a statement.
Hawa ni watu wa umri, hawa ni watu ambao wako zaidi ya miaka 18, ni adults.
Okay.
Hawa ni watu wana ujuzi kwa mambo mingi. Hawa ni watu ambao wanaelewa Kenya kwa undani na nje.
Bwana Ruto hajui Kenya.
Allah!
Kwani sisi ni viongozi ya wanyama ama sisi ni viongozi ya mawe?
Tutakutoa pale, tutakuweka, rudisha wewe nyumbani.
What are you saying, bwana?
Uliuzia wengine wa uoga watoto ya Cerelac. Hii ni chuma ya zamani.
Na mimi, hata mimi siwezi kuwa advisor wa Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo Odinga.
Mimi naweza kuwa mfuasi wake ama kuwa mfuasi wa mwanasiasa, lakini siwezi kuwa advisor wake.
Okay.
Kwa ajili yeye anaelewa Kenya, anaelewa ukosefu wa kazi, anaelewa kila kitu. Na pia president wetu ni mtu ambaye ameenda kwa mambo mengi ya kisiasa tangu utotoni wake.
Shut up, everybody.
Sasa hivi Raila angekuwa rais, hata amemaliza wakati wake miaka 10. Lakini mtu ambaye alinyima Raila urais anaitwa Martha Karua.
Allah!
Nakumbuka in 2007 Martha Karua alikaa ngumu kabisa. Akasema ni lazima Raila aende nyumbani.
Tafadhali.
Continue.
Sasa Raila, shida yako ni huyo mama Martha Karua huko na yeye.
That is a very bad culture.
Wewe tafuta room moja, mjifungie ndani ya room, mtatue shida zenyu ndani ya hiyo room.
Sorry, sorry.
Lakini hata hao ukiwafungia kwa room wawili, hakuna kitu itatoka huko, si mnajua?
Au mambo yao imekwisha kabisa. Naibu wa Rais, ulisema kwamba hii serikali watu wako na shares. Na ukasema Mlima Kenya nyinyi mko na share mingi. Ni ukweli?
Uongo. Hiyo ni uongo.
Lakini sisi tunajipanga hapa Western. Tunakaa chini na kiongozi wetu Musalia. Tunakaa chini na viongozi wetu Wetangula. 2027
Allah,
tutakuwa na shares mingi, na usibadilishe formula.
Just a minute, let's watch the video.
Wacha tu hiyo formula ibaki, tuone Waluhya vile watakaa kwa hiyo serikali kuliko hata nyinyi watu wa mlima.
Wewe hujui sisi vizuri, utatujua. Sisi ni watoto wa Mau Mau.
Allah. Tangu mwaka wa 92 niliposimama katika eneo nikitafuta kura, yeye alikuwa yuko kwa YK, amekuwa kwa college ya uongozi kwa muda mrefu.
Okay.
Na nikasema sio sawa washurutishwe, ni lazima wakutane. Nikajua itafika pahali watakutana. Kwa hivyo mimi nataka kushukuru statement za hawa zote jana za watu wawili. Na ni kama sikujua, lakini ndio nilikuwa nimeongea usubuhi. Nikasema ya kwamba wasishurutishwe, kila mtu wakutane, wakutane, sio wageni katika nchi hii.
Huoni kama unaweza athirika ukiwa hapa mahali huko?
Hapa naweza athirika, hata naweza kufa.
What are you saying, bwana? Na wenyewe watakuja kukutana ili wamalize mzozo wowote ukiwa uko katikati. Langu ni kusema hivi. Mimi nashukuru sana kwa ajili wafanyikazi ndio walikuwa wanaumia. Kwa ajili ile Jumatatu ingine na Alhamisi wafanyikazi walifungiwa Mathare. Wafanyikazi walifungiwa kule Kibra na polisi. Wafanyikazi walifungiwa kule kwa Ruben. Kwa ajili hizo ndio area za wafanyikazi ambao ni wanachama wetu wengi wanaishi. Kwa hivyo kukiwa na furugo, watu wetu wakifungiwa huko, kesho akienda kwa Ramji Kanji anamwambia hakuna kazi.
Ai! Ai!
Ama akienda kwa Patel, ama akienda kwa Makoha, ama akienda kwa Kariuki, ama akienda kwa Onyango kule anakofanya kazi, anaambia my friend, you didn't appear on duty yesterday, mambo yako imekwisha. Nakimbia nakuja kwetu. Kwa hivyo hiyo mkutano wao ni sawa, na pia uwe ni mkutano dhati, mkutano ambao ni wa haki, mkutano ambao ni wa serious, ili hii uhasama ukwishe.